Tumefika kiwango ambacho wananchi wamechoka, wakaamua kujituma. Kiwango kikubwa, kama alivyosema senator, utaona jinsi ambavyo rasilimali zimekuwa zikitumika. Whether or not unaunga mkono serikali, utaona kuna jambo ambalo lilihitajika kufanyika. Labda kile ambacho tulikuwa hatujaweza kujua kitafanyikaje ndio kile ambacho wananchi vijana walijitokeza wakasema tumekuja. Mimi labda nasema mtazamo wangu ni kuwa approach ambayo ilitumika ama jinsi ambayo msukumo uliweza kwenda, labda ulikuja kiwango ambacho ni cha kutikisa nchi, kwa sababu mimi ninaangalia vitu kadhaa kama vitatu hivi. Jambo la kwanza, tumekuwa na shida kubwa ya ufisadi kwa serikali yetu ya Kenya. Tumekuwa na tatizo ambalo viongozi fulani wameichukulia kama ni miungu kidogo wa kuabudiwa kwenye serikali. Kwa hivyo wanapofanya mambo, wanapozungumza, wanapo hata posture yao wanapojitokeza, wanakaa ni kana kwamba ni miungu midogo waabudiwe. Tumekuwa na tatizo ambao viongozi wa kitaifa hata wabunge ambao wako bungeni wamekuwa na mienendo ama tabia za kuweza kujilimbikizia vitu ambavyo ni kwa faidi wao. Kwa mfano, bunge juzi wamefunguliwa jumbe inaitwa Bunge Tower, ambapo wako na sehemu wa kufanyia mikutano zao, wako na vifaa vya kutosha vya kutumika, lakini wabunge wetu bado wanataka kwenda Mombasa kufanyia mikutano ambazo zinaweza fanyiwa pale bunge, walipwe per diem, wa serikali spend pesa kwa accommodation na vitu vingine ambavyo vinaweza fanyika kule. Kwa hivyo mimi ninaunga mkono asilimia vijana wanaposema imefika wakati sasa pesa za umma na rasilimali zetu za Kenya zikuwa accounted for. Kwa hivyo approach ambayo nafikiria hii inaitwa generali ama Gen Z venye imeenda, nadhani ni kuzungumza kwa lugha ambayo inaeleweka sasa hivi, kwa sababu unajua wale wa upinzani watasema serikali imewezwa, lakini mimi sioni kama ni serikali. Nadhani the political class ya Kenya imefikiwa sasa, wao upinzani, kwa sababu mimi nimezungumza mara mingi, na siku moja nilikuwa na ndugu yangu Barongo hapa nikamwambia mimi ningependa siku moja viongozi wa bunge wa upinzani wasimame waseme sisi hatutachukua grant ya gari, hatutachukua mafuta mileage, hatutachukua pesa ambazo tunapewa za mikopo za nyumba, hatutaenda, tukienda mikutano hatutaenda na per diem. Sisi tutataka kutumia mshahara wetu ule ambao tumepewa kuonesha wananchi wa Kenya kwamba sisi kama wapinzani tuna hasira sana the way the money, rasilimali za mwananchi zinatumika. Lakini kwa sababu huku nje wao wakijitokeza wanajipaka mafuta, sisi ni wazuri, serikali imefanya, lakini wakiwa kule ndani lugha ni moja, wanakula the same amount. Wakienda hizo sitting committee, wewe unalipa mbunge mshahara, tena anaenda pale kwa sitting committee ile yake ana sign allowance, wote wa serikali na wa upinzani wana sign. Kwa hivyo nadhani ni wakati mwafaka tuwe na mazungumzo ya kitaifa ambayo yatatusaidia kukomboa nchi yetu, kuinasua kwa mikono ya wanasiasa walafi na viongozi ambao hawasikizi. Na moving forward, nadhani lugha ni ile sasa ambayo lazima tukue na approach ambayo one, tukue na heshima. Mimi nadhani tunahitaji kuwa na heshima upande zote, wanaoandamana na wale ambao wako kwenye nafasi za uongozi, kuwe na heshima upande zote, kwa sababu tusipokuwa na heshima, kila mmoja ataanza kuona kana kwamba mimi naonewa, mimi sisikizwi, alafu tutaharibu nchi.